Amen.
Amen.
Amen, amen. Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa na biso. Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa na biso. Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa na biso. Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa na biso. Amen. Enfin, ninabakiana na 30 minutes
I only have 30 minutes left.
na nitashikaza mwele 30 minutes
And I'll try in these 30 minutes
nikwambie ile Mungu alitaka nikwambie kwa ajili ya siku ya leo.
to share with you what God's want me to share with you.
Me nisiende na hii deni.
But I will not go with this debt.
Napenda niseme asante kwa watumishi wa Mungu kwa kutukubali kufika hapa.
I would like to appreciate the servants of God who allowed to be here.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Tunashukuru pia kwa kanisa
I would like to appreciate the congregation
kwa changement, c'est beau.
for the change. It's beautiful.
Nitasema mimi siku ya chake mimi nasikia haya.
I would like to say I'm not the shy type, but today I'm shy.
Lakini kweli siku ya chaka hivi.
But I wouldn't leave the church like this.
Lakini nilitaka wazo kusema madhabahu itoke pale.
But I always say that the pulpit should not be there.
Na muko ba bien.
And you guys are amazing.
Munapendeza sana.
You look good. Yeah.
Munapendeza sana.
You do look good.
Gisi mimi nabaona haiko ndio vile nilibaona wakati nilikuwa hapa.
The way I'm seeing you today is not what I saw last time.
Yesu azali awa.
Church looks good.
Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa na biso. Na hatutakawia sana juu ya saa.
We will not take long because of time.
Saa ni za kidogo.
We don't have enough much time.
Na neno la leo ndio maana nakwambia kwamba Mungu ni mwaminifu.
And the word of today, that's why I'm telling you that God is faithful.
Mungu akipenda kuzungumzia watu na anataka watu wasikie.
When God wants people to listen, then
Fanya nguvu usiwe naingia kanisani na usitoke ndani na kitu.
be careful that when you come to church, you leave without anything.
Jikaze sana na wewe upokee
Make sure when you come to church, you leave with something in you.
kwa sababu kukata tu hii mlango
Because when you open this door,
unaenda katika baraka za Mungu.
you're coming to the blessing of God.
Hii mlango haiko sawa, ni mlango ya kwako.
This is not the same door as your house.
Mlango ya kwako inaitwa unipatile fungulo ya kwangu.
You say at your own door that that's your house key.
Lakini hii mlango ni ya funguo yetu sie bote.
But this door belongs to each and every one of us.
Maana kila mtu yuko na droit ya kukamata hii funguo
Therefore, everybody has the key to this door and access this building.
anaingia. Na kisha kuingia
And whenever they access this building,
Mungu anamuona kisa anaingia na anajua anachokitafuta.
God is in charge and he sees what they're here. And he knows what they're looking for.
Aliyeanza asubuhi mtumishi wa Mungu Albert
When the preacher preached in the morning,
alisema kwamba tumtafute kwanza Mungu.
he did mention that we should seek first the kingdom of God.
Mimi nasikia kile neno every day
I do hear the same word each and every day, and I know it very well.
na mimi naijua. Lakini gisi mimi naisikia leo ni tofauti.
But the way I heard it today is different.
Akauliza bwana, eske mimi kabisa mimi sipendeze?
And he asked this brother, and he asked, don't you look good? You look amazing.
Nikibarikiwa eske wewe ndio unabarikiwa?
And if I'm blessed, is it you who's blessed?
Jibu ilikuwa gani?
What was the answer?
Nikibarikiwa mie si ni vyangu.
Ndio, when you're blessed, it's just you.
Na Damaris na tunaendelea.
And life goes on.
Tunaendelea si.
And we proceed.
Na wewe tafuta kubarikiwa.
And you have to seek your own blessings.
Sasa pour prouver que neno la Mungu ni kweli na amina,
Now, to justify that the word of God is true and eternal,
mimi sujet yangu ya leo ni kukwambia funguo ya maisha yako
therefore the title of today is The Key to Your Life is You.
ni wewe peke. Amen, amen.
Amen.
Sio kama unanielewa?
I don't know if you understand me.
Tulishatafuta. Nani ndio anatafuta?
We've been looking. Who has never hustled before?
Mpaka leo tunatafuta.
Till today, we still look for money.
Na kaka akasema
And my brother says,
na nani anaendelea kutafuta?
and we still say Trump.
Nakumbuka. Ni kusema tutafute hata tutafute hatutamalizaka vya dunia.
What he's saying is that no matter how rich you are, you still work to make more.
Me kama tunakuwa na neno la Mungu katika maisha yetu,
But when we have the word of God in our life,
Biblia inaniambia kama una vyote.
the Bible says that you'll get everything.
Donc tu as tout quand tu as la parole de Dieu.
When you have the word of God, you have everything.
Manake maisha ya mtu mzima mwenye kuraisonner
Therefore, the life of an adult who is reasonable, without being forced, is to work to God.
bila kukukaza ni kumtumikia Mungu. Basi utakuwa tu ule ule, me utakuwa unapendeza pendeza tu kila siku na watu wanakushangala.
That's all. You will be the same person looking good every day.
Mnafanya kazi moja na mtu mwenzako, lakini ngisi wewe uko na unasonga mbele
You're doing the same job with another person, but the way you proceed is God.
ni Mungu. Amen, amen.
Praise God.
Tumtafute kwanza Mungu.
Seek first the kingdom of God,
Na anaongeza anasema na mambo yote ile itakuwa yetu.
and everything else shall be added unto you.
Amen, amen.
Amen.
La clé de votre vie, c'est vous-même.
The key to your life is you.
Mtu yeye peke ndio anatrasaka maisha yake.
It's only an individual that is able to shape their life.
Mtu yeye peke anapenda kuwa Mkristo.
It's only the person when they want to be Christians and they said no.
Anasema no. Anadharau wale wenyewe wanamtumikia Mungu.
And looks down on the people that don't work for God.
Yeye anaona kama njo vile.
And they think that that's good.
Mtu anaamini Yesu kisha tena anaviacha.
Somebody that believes in God and stops doing that, what will I gain from that?
Vitanipa nini? Anakuonesha kama havifai.
And they show you that it's not even important.
Mwenye anajua kama havifai, yeye anaendelea.
Whoever knows that it's not important proceeds.
Amen, amen.
Amen.
Tugomboe muda katika, sijui kama kwa mtu atapata kitabu cha 1 Roi,
First Kings, you turn to the book of First Kings.
1 Roi 18,
Ufalme wa Kwanza sura ya 18, First Kings chapter 18.
25 jusque 40, 41. Mais
18:25 to 41. Ufalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 25 mpaka 41.
yes. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
J'ai dit, nilisema kama funguo ya maisha yako ni wewe mwenyewe.
I did mention before that the key to your life is you.
Na ukicheza na funguo ambayo Mungu alikupatia utaregrete.
And if you play with your key, you regret.
Hapa tuko na habari za
We do have news about Elijah and Ahab.
Eliya na Akabu. Akabu na Eliya walikuwa wanaishi upande wa Israeli.
Ahab and Elijah were living in Israel.
Sasa Akabu alikuwa mtu mwenye anamdharau Mungu sana.
Ahab, he was one individual who looked down on God.
Akaonesha kama Mungu hafai.
He did show that God is not valuable.
Ikamletea hasira Elisha.
And it brought anger Elijah.
Akasikia hasira. Manake iko sawa vile wanaweza kukupigia mtoto unasikia makali na kuwaka.
And Elijah feels so bad, it's like beating your own son and you feel bad.
Ni kusema funguo ya elimu mfuku yake.
And it's to say that the key to the key of Elijah,
Akasema hii funguo yangu yenye Mungu alinipatia juu ya maisha ya kutumikia wewe,
and Elisha said that the key that was given by God,
siwezi supporter mtu acheze na wewe,
I will not accept somebody looking down on you, God.
kwa sababu mambo umenifanyia mimi ni mengi sana.
Because of what things that you've done for me is a lot.
Sasa huyu ni nani ambaye anaweza kucheza na wewe?
So who is this looking down on you, God?
Anaweza kucheza na wewe sawa nani?
Who is this person looking down on you, God?
Hasira ikampanda Eliya.
And anger got into Elijah.
Ikampanda Eliya ya ajabu.
And Elijah became so angry.
Akaenda akamwambia Akabu.
And he went and told Ahab.
Akamwambia, wewe inafaa tutembee twende tukuoneshe kama maisha bila Mungu haifai.
And he told him, I'm supposed to show you that life without God is not.
Akamkamata Abdias.
And he took Abdias.
Abdias alikuwa mtumishi wa Akabu.
Abdias was the servant of Ahab.
Ule mtumishi wa Akabu alikuwa anampenda kwa sababu na Baali na Akabu walikuwa wanamtumikia Mungu zamani.
So Baal and Ahab were working for God before.
Sasa mtumishi Abdias yeye akaendelea kumtumikia Mungu.
And Abdias continued worshiping God.
Wakati aliendelea kumtumikia Mungu vile,
As he proceeded to work for God,
patron wake akaanza muonesha kama hauwezi kuendelea kutumikia Mungu katika nyumba hii.
and his boss Ahab said that you will not worship God in my house.
Naye akamwambia, mimi kama utaniua, kama utanifukuza, kama unaona kama sifai mwa hii nyumba, ufanye yako yote.
And he said, for me, if you will kill me, if you send me away, if you feel like I'm not important in this house, do whatever you can.
Amen, amen.
Amen.
Unajua kama mtu iko na fiere na Mungu wake,
You know, if somebody feels important with his God, it must worship him.
anapaswa mtapa. Meona msikiliaka haya.
You feel shy for God.
I don't know why.
Sijui kwa nini.
Inafaa uone ngisi fille anatapaka fiancé yake.
You should see how a woman talks good about the boyfriend.
Au hawezi muonesha makosa ya ule fille.
They don't even show the weakness of the girl.
Atakuonesha kama huyu tu njo huyu.
And they will show you that this is the only person.
Sasa mimi si comprendre pourquoi Mungu ambaye alituumba akatufanya ngisi tulivyo, tunapendeza, lakini hatutaki kumtapa na tunamwacha banamdharau comme on veut.
I don't understand how God who created us and made you who you are today, and you're looking good, but we don't glorify him. And you just sit around when people talk bad about God.
Hapana, sikia wivu ya mtu aliyekukufanyia vizuri.
And that's not good. You should be jealous of somebody who has done good to you.
Sikia wivu ya mtu aliyekufanyia vizuri kwamba wanamsema mbaya.
You should not be comfortable when they talk bad about somebody who did good things to you.
Kata, usijifanye unaokoka sana.
You should not accept that in the name of being a Christian.
Sitamwambia basi nione hivi. Hapana.
Oh, I will not talk so they won't see me that way.
Mtetee yule ambaye anakufaire vivre.
Learn how to defend those who take care of you.
Sa vile unaweza kutetea fiancé yako, sa vile unaweza kutetea mume wako.
Just like you talk good about your girlfriend, just like you defend your own husband, Abdias,
Abdias ambaye alikuwa mtumishi wa Akabu akasema niet, mimi siitiki vile vyako.
who was a servant to Ahab, and he said, no, I will not stop worshiping God.
Mnajua jina ya Jezabel?
Do you know the name of Jezebel?
Jezabel ndio ule mbaraga mkubwa wa Biblia wanamuita,
Jezebel was the biggest prostitute in the Bible.
ndio alikuwa bibi wa Akabu.
And she was the wife of Ahab.
Sasa mbaraga atakusaidia nini?
So how does a prostitute help you?
Nini isipokuwa akupeleke naye kubyake.
If not taking you to prostitution.
Akabu anamkana Mungu, Jezabel naye mke wake anakamata maprofete yote ya Mungu anaanza kuwa na baua.
Ahab refused God. And Jezebel, who was the wife of Ahab, killed all godly prophets.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Praise God.
La clé de votre vie c'est vous.
The key to your destiny is you.
Ukapenda kuharibisha maisha yako utaharibisha wewe mwenyewe.
If you want to mess your life, it's your responsibility.
Na mimi nashukuru Mungu juu wewe wanakunywaka pombe abanzi yake ku 10 ans.
And I'm thank God because those who drink don't start from 10 years.
Wanaanziaka oder mama bakisha na ma 18 ans.
And they start from 17, 18.
Na Amerika inasema kama una kadi hautauza pombe kwenye duka.
In the US, if you don't have an ID, you can't buy alcohol.
Haiko vile.
That's what it is, right?
Ndio vile.
Yes.
Kama una kadi ya boki hawezi nunua.
If you don't have an ID, you can't buy alcohol.
Ni kusema kwamba ukianza kunywa pombe ni wewe peke ndio unajidécider.
That's what means the time you start drinking alcohol, it's at the age that you are able to decide to.
Usisemee aseme marafiki walikudanganya bongo.
Do not say that it's the friends that influenced you.
Utenda faa zambi juu ya mwenzako.
Would you go sin because of someone?
Au yeye kama ni zambi basi.
Don't you know it's a sin?
No, why unaitika?
And then why would you accept that?
Na kwa nini Mungu alikupatia akili?
God gave you brain.
Uliona faida gani wakati yeye anafanya vile?
What advantage do you see them when they do that?
Unamwona mtu anayeshiriki mambo isiyo kumpendeza Mungu
Now you see people doing things that are ungodly, and you go, you join them.
na unaenda kule. Hapana, Mungu ni mwaminifu na hawezi kubadilika.
And you should not do.
Alishatupatia chance zote za kuishi.
God is faithful and you'll never change.
Alishakupatia maisha, wewe ndio ujue jinsi ya kuigérer.
He has given you life, it's your responsibility to manage it.
Ukiharibisha ninakuona.
If you mess it up, it's your problem.
Parce unaambiliwa kila siku, no?
Because you're told every day in the Word.
Na sala, maisha yetu ni katika Biblia hii.
Our life is in the Word of God.
Unaambiliwa every day.
We are told every day, stop sinning.
Achana na zambi. Hapana kuwa sawa watu walikuwa wanafanya zambi za makusudi.
Don't be like people who do things, sins, just carelessly.
Elia akasema no.
Elijah said no.
Abdias, wende upite ile njia na mimi nipite huku tukutanane na Akabu.
He told Abdias, go this way, go this way to meet Ahab.
Umwambie hivi kama mimi Mungu nasema mvua iko Itanyesha.
Tell him that God has said that the rain will come.
Hata kama mvua ilikuwa hainyeshe hiyo miaka, lakini mvua itanyesha.
Even if rain was not raining at that time, but today rain will rain.
Akabu akapita njia hii na Abdias akapita njia hii.
Ahab went through that way, and Abdias went through the other way.
Mungu akafanya Abdias munjia yenye alipita akakutanana na Eli mtumishi wa Mungu.
And God made Abdias, the way that he took, he met Elijah, the servant of God.
Bakakutanana sasa, unaona bikakuwa bien kwa sababu bana biko na esprit moya.
No, they met with the servant of God because they worship the same God.
Lakini kwenye Akabu alienda ngambo ya huku akahangaika, hakufikia objectif ambayo alikuwa anatafuta.
But where Ahab went to, he suffered and did not go to his goal.
Na watu mingi wanajiconfuse katika maisha,
There's so many people who wamejichanganya katika maisha.
wamejichanganya sana, surtout Amerika, watu wamejichanganya.
Especially in America, people are confused.
Mi sijue nini iko na kushtula mwenye Amerika.
I do not know what is surprising you here.
Sa mi baby nishtulaka sana, nilifikaka tu
The only thing that confused me when I arrived here,
basi, si nisha comprendre que nisha kwa Americain, no?
now that I'm here, I already know that I'm American.
Amen, amen.
Amen.
Tunatumika wazungu, no?
Yeah, we pray with God.
Huyu ni Black American, ni chef wangu wa kazi.
She's African American. She's my boss.
Tunaenda naye kumabwi.
We go to work.
Mama ami amonaka.
Have you seen her?
Sikuwa presenter hayo.
I presented you to her.
Sorry mama. Mais nini nakushtula?
What is it that is confusing you?
Nini nakutuma haupendi kubakia mikono ya Mungu?
What is that making you to slip away from God?
Pourquoi unapenda kupoteza funguo ya baraka zako?
What would you want to leave your key to your success?
Elia akamwambia, mbo hivi sasa mnajivuna parce que taa inakimbia na mulisha katala Mungu.
Elijah said, now that you feel proud, because time is gone, and you've refused God,
Tunasema mbo sasa vile muko na 450 prophètes wenyewe biko banafanya campagne contre Yesu
and now that you have 450 false prophets, now go to Israel.
na mupande Israel, muwaite batu yote bakuya.
Call all the Israelites.
Mie njo minasema.
I am Elijah, and say so.
Pourquoi? Parce que ana croire neko na confiance sana kwa Mungu.
He said that because he's confident in God.
Et la clé yenye walimpatiaka, parce que toutes les clés ne sont pas les mêmes.
Because the key that he was given, because all the keys are not the same.
Magari zote hazina maclé zimoya.
All cars don't have the same keys.
Kuko maclé unaweza kuwakisha gari na huko humu.
And there are keys that you can start your car when you're in here.
Na kuko zingine hata feni hata snow iko hata mpaka ufike pale ufungue.
And the other keys, you have to go outside there and turn your car on.
Ufike pa na saa moja snow na katala mlango wako haitafungula.
And sometimes even the door will not open.
Mwenzako yake iko na waka iko ndani.
Some people will start their cars in the church.
Funguo zako ni zako.
Your keys, it's yours.
Jikaze zile funguo uzitunze.
You try hard. You take care of your keys.
Uzitumikishe ngisi Mungu anakuambia.
Use them as opposed to how God wants you to do it.
Ukizitupa gari yako haitatembea.
When you lose your keys, you can't ride your car.
Itabakia pale. Na kwanza kama ni hii ya kuwasha kisha unapoteza funguo na huko.
It will stay there. And if it's those that you can start your car when you're in church.
Shia zetu za kufika unafungulia pale.
Ours, we have to go to where the car is.
Tutakuacha humu.
We will leave you here. We will leave you.
Tutakuacha humu, si ndio?
Yes.
Hivyo vile baba.
Ndio, Papa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mie niko mtu mwenye napendaka Mungu sana.
I'm one person that loves God a lot.
Tuna dada.
Me and my wife,
Tunaenda sie tunaenda barabara.
we are going.
Sie mimi sipaka na sina hata doute hata.
We are going. I don't have stress. We are going.
Maana mimi naye tunaenda.
And me and her, we are leaving.
Amen, amen.
Amen.
Kwa kweli il faut jisentir fier na Mungu juu nilianza kusema kama wenyewe vinaweza nishtula hapa ni sana nilifika.
You have to feel important with your God.
Muone bâtiment ndugu. Bâtiment ya hivi na kwa. Muone hii barabara. Barabara ya hivi na kwa. Ile venyewe sikuonaka si vinanishtua. Mais nishaka vivivi nini tena?
No, I'm already used to each and everything that I was surprised when I got here.
Chose grave.
There's nothing hard here.
Chose grave.
There's nothing difficult.
Amerika kama yeye kuyuze GPS unateseka.
If you don't know how to use GPS in the United States, you be confused.
Si ndio? Haiko kweli ile?
Yes, true.
Sasa mniambie.
Now tell me,
Ambiwa tena kuitumikisha basi.
don't you know how to use GPS?
Amu ya tumikisha GPS.
Don't you know how to use GPS?
Tushakutana na wewe yo ukafika kwa.
Hey, I've met you in Iowa. How did you meet there?
GPS.
GPS.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitasema huyu juu yeye ni champion ma GPS.
I will not say him because
Anayua maanake hapa walipita kwa vile mnajua.
Na GPS zao hazikwake sawa zetu.
Our GPS are not the same as yours.
Na GPS za matruck haiko sawa hizi zako pastor.
And the GPS of trucks is not the same as the GPS used in your car.
Donc garde, chunga clé yako yenye Mungu alikupatia.
You have to take care of your keys.
Usiharibishe please.
Don't lose it.
Usiipoteze.
Don't lose it.
Kama unaipoteza, haiko facile kuirécupérer.
If you do lose it, it won't be easy to access it.
Haiko facile.
It's not easy.
Ndio huyo Elia akasema clé yangu mpaka ifanye kazi.
And that's why Elijah said, my key must work.
Funguo ya nyeli ni funguo mpaka ifungue na wale watu ya Bali baone kama Mungu ni Mungu.
The key that set me free, it must set people free from Baal. They will see that God is God.
Hakuna kudouter.
We are not doubting.
Anabambia mulete ngombe, muikatekate, mutie kwa madhabahu, mutengeneze, msiwashe moto.
I said, bring all the cows, cut it, put it on the altar, take it, don't turn the fire on.
Si mko na Mungu wenu, mumutape, muoneshe watu kama anafanya kazi, muprouve kama naye ni Mungu, anashinda wangu.
You have your God. Now call your God. Show people that your God works. Prove that your God is God. Is bigger than mine.
Elia akajitapa, akajisikia, akasema no, hamuyamaliza, muongeze tena.
And Elijah was proud. He was feeling proud. And he said, no, you're not finished yet. Add more.
Bo, mnamaliza?
Are you done?
Mwanzo mwite sasa moto iwaki.
Start praying. Call fire from your God.
Moto hakuna.
Command fire from your God.
Fungua wewe ilienda.
There was no fire, and they don't know where the key was.
Funguo ishapotea.
There was no key.
Akasema tusipoteze wakati.
Let us waste time.
Mutoke.
Move away.
Muite sasa watu nyie walikuwa mbali. Ona sama mtu kanaambia watu nyie mnikala kule nyie msogee huko.
Sometimes you see people calling people who are far away.
Akamwambia juu natafa affaire.
And he said, because Elijah wanted to do something.
Na ile affaire kama hakuna mwenye alivivre, haitafurahi.
And what he wanted to do, he wanted to make sure everybody was there.
Oh, I'm sorry, ni vya kizungu. Amen, amen.
Amen.
Bakasogea.
And he called people closer.
Bakasogea.
He called people closer to the altar.
Madhabahu ya Bwana iliyokuwa imevunjika vunjika,
The altar that was there was messed up.
akakamata 12 pierres zenye zina représenter 12 tribus ya Jacob, akaanza kutengeneza madhabahu.
And he took 12 gallons that represent the 12 tribes of Israel. And he started preparing the altar.
Tukamate example, sie kwetu, sie wote tunatoka kwetu, kwa natia majiwe mbili, tunatia chungu, tunawasha moto.
Let's take an example of a kitchen back in Africa where we put 3 stones.
Kama wewe ukutumikisha vile, Mungu akubariki.
If you didn't do that, then you was born yesterday.
Lakini mimi nilikuwa na kama ukumaliza kupiga chakula pale huku au tadame.
Those who were born back in the 40s, they know what I'm talking about.
Akabaita, akatengeneza madhabahu ikaenea, akaleta ng'ombe yake akakatakata, akatia pale, akasema mie sasa mimi nawaomba
And I called them. And he prepared. And the altar was ready. And he brought the kettle and got it ready. And he put ready. And he said that I ask you, as for me,
kumie mniongezee na maji.
add me water.
Donc yenye akufanyaka ku madhabahu ya wana wa Bali
What was not done at Baal's altar,
akaifanya pale.
I wanted them done to his altar.
Watu wakasema sasa wewe unaongeza na maji tena.
And people say, if you want to really burn the kettle, why would you add water?
Unaongeza na maji.
You're going to make it hard for yourself.
Eske maji na moto vina maji?
Does water match with fire? What?
Kazi ya maji si ni kuzimisha moto.
The work of water is to turn off the fire.
Sasa ona bazimu ya mtu wa Mungu.
The pride of somebody who believes in God.
Confiance ya niveau gani ile ni Mungu alikuwa?
The level of trust that this person had in God.
Elia alikuwa na confiance ya degré gani?
What degree of trust that he had in God?
Nani aliweza kumwambia kama unaweza hata tia maji?
Who told him that you can even pour water on the altar?
Niliposoma neno nikasema ya Mungu c'est la folie.
When I read the word, I said, God's stuff is another level.
Mais ni folie. Mtu anaweza fanya vitu vya visa. Pratiquement wewe peke unaharibisha nyonyo ungefanya.
Practically, you're messing up the whole thing.
Utawasha combien de temps moto na ushamwagia mai?
How would you turn the fire on when the altar is wet?
Kama wao kwa refugee, Mungu akubariki.
If you're not a refugee, God bless you.
Tulikuwa tunaenda soma na makuni hazikauke na zinakauka, tunaleta tu kunyumba.
We used to go get firewood that is wet and we still bring it home.
Me wanze yua kama zile zenye hazikauki.
But you should know that wet firewood
Zile zenye hazikauki zitakufanya.
will make you cry.
Me juu ya maisha hakuna mwae.
But because of life, there is no other way out.
Unakazala kuziwasha.
And you'll try to turn it on.
Sijui kama na wewe vile vilikufikiaka.
I don't know if you've gone through that.
Make tu fais un effort mpaka lukuni inaanza toa maji huku nyuma.
You'll try till the firewood start releasing water.
Inawezekana msha kwa Amerika, Mungu awabariki.
You know, you're all Americans now, you're doing good.
Hamjue vile.
It's a lot of things you don't understand.
Hamjue.
You don't understand.
Ushawasha kuni ya yenye haikauke.
Have you ever turned on firewood is wet?
Reaction kule nyuma na wapi?
The reaction.
Si ni maji.
Na iko na tokote hivi.
Water.
Tik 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 tik.
And it's boiling.
Make ina force uko na ni force kuniwasha.
You are forcing the firewood to work.
Bon basi mimi nakusikia, acha tu ni waki.
And it will turn on by force.
Bandugu, tumwamini Yesu.
Brothers and sisters, let's believe in God.
Tumupende Mungu.
Let's love God.
Tuye kama maisha yetu bila Mungu c'est zero.
Let us know our life without Christ is zero.
Hakuna bote utafanya kama hauna Mungu.
There is nothing you'll do without God.
Mwenyewe ana bote anakushinda.
Whoever does not beautiful is better than you, if they're Christians.
Kama iko Mkristo. Amen, amen.
Amen.
Funguo yako huko naitupa tupa nisu napenda.
You're misusing your key.
Bakatuambia kule ku agence usikwe na angusha hii funguo haipendele ya kuanguka.
And the agency told us you should not misuse your key.
Ukiangusha angusha njoo inaharibika.
Once you fall it around, you're going to mess it up.
Tukasema hapana. Basi kama inaanguka sina na tusiangushe na tuangushe utatulipisha tu.
Yeah.
Acha tu tuache shi twende.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Key ya maisha yako ni wewe peke.
The key to your life is you.
Ukapenda kuiharibu utaiharibu.
If you want to mess it up, you can mess it up.
Na ukapenda kuganye maisha yako utaiganye.
If you want to take care of it, you will take care of it.
Elia akamaliza kutia kila kitu, akasema confiance niko nayo kwa Mungu.
Elijah prepared the altar, and he said, the trust that I have in God, I am taking my key.
Je prends ma clé. Akamata akafungula contact.
And he opened the contact.
Akasema Mungu wangu mimi nafungula kwanza hapa,
And he said, God, I'm opening here,
lakini usinipatishe haya, nishongeza mai
but that shall not disappoint me that I've waited the altar.
juu samota nikondane pourquoi fa vile
Sometime you might condemn me. Why did you do that?
haunipashikia mai wapi
You shouldn't have put the water.
mai nayo inaharibishaka moto.
You know, water doesn't work with fire.
Lakini akaambia Mungu nilishatia na mai.
But he told God, I've put water.
Amen, amen.
Amen.
Ambia Mungu kama watu wanashaanza kunisumbua,
Now tell God that people already start,
biko wanataka kunirudisha nyuma.
they want to drag me back.
Oro mimi sitaki yangu kurudia nyuma.
But I don't want to go back.
Mimi nataka nisimame. Mlishaimba kwanza, mlishafaa vyote hapo, mlishaimba manyimbo za kuonyesha kama mtu anapaswa kumtumikia Mungu bila maisha, bila Mungu hakuna.
We've all sung songs that shows we should worship God.
Mshaimba, mshahubiri.
We've sung, we've preached about our God, and God in heaven should bless you.
Mungu wa mbinguni awabariki sana kama mnaishi tu vile.
As if you live that way,
Haleluya.
amen.
Elia akasema mbo.
Elijah said, and he took his foot, took his keys, and he told God, now I'm about to call you.
Si akafungua gari. Akafungua. Akaambia Mungu, sasa hapa mimi nakuita juu niko entouré na watu.
I'm surrounded by the Israelites.
Watu we wananientouré hapa, maana ni karate tu hapa.
All these people that they're looking at me.
Nikaeshue papa.
If I miss here, I won't live here.
Mimi sitatoka hapa. Na ni kama sitoki hapa ni wewe.
And if I don't live here, it's you.
Oro niko hapa, niko nafanya hivi yote juu yako.
I'm here doing this because of you.
Pour prouver que wewe njo Mungu.
To prove that you are God.
Sasa unisaidie, nilishafungua, nilishajitoa juu yako.
So you have to help me. I've opened. I've given myself because of you.
Sasa na wengine waone kama Mungu wangu ni wa kweli.
Now people want to see that you are a true God.
Akasema vile tu.
And he said, only that?
Basi na Biblia inaniambia kama rien n'est impossible
And the Bible says there's nothing that is impossible to God.
kwa Mungu. Sio kama unasikia. Njoo hii example mimi nakupatia mai.
I don't know if you understand. I'm giving you an example of God, water.
Mshaona fire inaenda zimisha moto na ingine moto.
Fire cannot turn off another fire.
Nijua kuna wakati saa zangu zinaisha.
It's because we don't have time. My time is done.
Lakini Mungu akamwambia ile tu ndio naomba nisikupatisha haya.
And God says, the only that which you want, and I will help you.
Ndakuprove. Akaomba. Hakuna vya limit.
He prayed to God. He didn't use no fires.
Hakuna vya kusema oh tuutilize ma moyen moto wake.
There was no any way to use.
Maombi.
He only prayed.
Elia akaanza maombi.
Elijah prayed to God.
Watu wanamzunguluka ajabu.
People were surrounding him.
Akasema Mungu, funguo ulinipatia.
And he said, God, the key that you gave me,
Sasa nimefungua ili watu wote waone kama wewe ni Bwana.
now I've opened for people to see that you are God.
Watu wote waamini kama wewe ni Bwana.
For people to see that you are God.
Aba biko na plan ya kuniua kama nina échoué.
Those who want to kill me, if I am successful here, I will finish them.
Mie nikiréussir hapa, mimi ndio ndabamaliza. Ikawa vile.
And it was that.
Alipomaliza kuomba, moto ukawaka.
After he finished praying, fire came from heaven.
Hallelujah.
Amen.
12 fûts ya maji.
12 gallons of water.
Parce que aliitia 3 fois
Because he put it 3 times, 4 times.
4 4. Anamaliza ya kwanza, anabambia muongeze.
When he finished the first one, and he told them, add more.
Quel niveau ya imani.
The level of trust.
Sasa weye kakidogo tu hivi kanakutikisa.
You, little problems move you.
Hapana.
You shouldn't be that way.
Si ushazaliwa huko maisha.
You've been born.
You're living.
Wakati unaishi utakutanana na vya bien na vya mbaya.
When you're living, there's the good things and bad things.
Kwanza Mungu awabariki bafie.
And God bless our ladies.
Abiko humu.
Do you have girls in the church?
Bafie biko wapi? Bafie, Mungu awabariki sana.
God bless you, girls.
Parce que bafie
Those girls,
ndio tunapaswa kuwa naombea sana.
they are people we should be praying for.
Juu abo bakiharibisha tu clé yabo, anda anguka kubandi moya senjo fiancé.
Because if they destroy their keys, if they fall into the hands of the wrong guy, then the life is messed up.
Oh, c'est pour toute la vie. Lakini ba garçon wanakuwa bien juu bo.
The boys are okay.
Anajisikia juu anaweza oa tena na anakuwa bien.
Men can still marry.
Lakini Biblia ituambie vile.
But the Bible doesn't say that.
Mais aba benye bafie benye banaitwa ba Kristo, tusikwe tunabasahau.
But our ladies who are Christians, let us not pray, forget them.
Biko na problème yenye nabo bo peke habaiwaki.
They have a problem that even them, they don't understand.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tuna aina tatu za Wakristo kanisani.
We have three types of Christians in church.
Nishaiba 2 minutes.
I've stolen 2 minutes.
Kuna aina tatu za Wakristo kanisani.
There are three types of Christians in church.
Kuko en français wanawaita les hommes animaux au les hommes animaux.
In French we say les hommes animaux.
Maana watu wanaishi kama tu manyama.
People live like animals.
Na kuko wanawaita ba homme spirituel
And we call them spiritual human beings.
na kuko ba homme charnel.
And we call, and the other one is what?
Amen, amen.
Physical human beings.
Amen, amen. Ba homme charnel njo ba mutu wenye washaamini Yesu me.
Yeah, physical human beings. There are people who believe in God, but
Na ba fille charnel na ba mama.
even women and girls, yes.
Haiko ba papa. Njo bana ba Kristo position yao hawezi ijua.
I mean, they're Christians, but their position, you will never know it.
Maana kitoko tu changer caméléon.
When they're from church, it's a whole different story.
Anakuwa mwingine mwingine.
It's a whole different person.
Mais ni Mkristo wa nini?
What do you mean?
No, wa hapa. Christ of Compassion.
Christ of compassion.
Mais kule nje
But outside there,
Compassion haina nafasi.
you are buffalo.
Yo wafalo. Bwana Yesu atusamehe.
Amen.
Homme animal. Ye ni njo ule yue mnango. Bo ani animal tu.
Humans were just like animals.
Maana yeye tu aingiake hata mkanisa, hana hata wakati ya kusema kama wale wanafanya nini.
They don't even come to church. They don't even care about what we do in church.
Na homme spirituel njo we na mie tunaona kama kumbe Mungu, kuishi ndani ya Mungu ni faida.
Now, spiritual human beings, it's me and you. We see the importance of living in Christ.
Daire we kuwa hapa ufae.
How did you figure out to be here?
Si uko hapa par neema, par grâce.
You're here because of faith and grace.
Unashinda kama ulipita mka, unashinda wale wengine lare juu lare.
Do you think you're important than other people? Money.
Wangapi wanapana lare na wanazikula mkao?
A lot of people give money in camp, but no one's not here.
Lakini Mungu alisema batoto wetu mkuye muishi hapa.
But God said, my children come and live here.
Maanake hapa njo kutakuwa kwenu.
This is where it's going to be a place.
Ni kusema kwamba muzingatie Mungu ili mtu asiweze kuwadanganya.
It's to say that you have to seek God so that nobody can mislead you.
Amen, amen.
Amen.
Usikue homme animal
Don't be a human being who acts like an animal.
na usikue homme charnel.
And don't just be a physical human.
Ubakie homme spirituel.
Be a spiritual human being.
Amen, amen.
Amen.
Parce que Elia angekuwa homme animal au charnel,
If Elijah was just a physical human being or a human who lives like an animal, he will not have been successful.
hangetoka pale. Lakini kwa sababu alikuwa, eski naona kuwa na confiance na Mungu saa mimi?
Do you really have pride in Christ?
Saa mie hapa hawezi nitosha mahali hapa.
Like I am. You cannot move me, even if whatever matter what you do.
Hatafanya papa. Niliona mtu kwa kumaliza, mimi nashukuru, niona natasema juu ya musicien wetu.
I wanted to speak about our musicians.
Ba musicien, Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Vraiment Mungu awabariki sana.
God bless you.
Ningekuwa kule kwetu kwa Afrika, ningelomba siku moja mngekuja kule kwetu mkatuimbia.
If it's in Africa, I would have asked you could have come one day and help us on the other side.
Lakini huku mbo haiko facile.
And here it's not easy.
Mais peut-être ça viendra.
Maybe it will come.
Niliona yule papa anapiga tik tik tik.
I saw a brother playing guitar.
Alikuwa pale. Amen, amen.
Amen.
Mtu kama yuko fier na vyake.
Yeah, when somebody's proud of what he's doing, when somebody's proud of what they're doing, I saw him somewhere.
Kama mtu yuko fier na vyake, hawezi kufanya. Hapa njo nilimkuta sasa. Tiriri tiriri tiriri.
And I saw him playing.
Nikakolea, nilikuwa anapiga pale. Tiriri.
And he was moving and he was dancing.
Nikakolea akafika hapa.
And he arrived here.
Confiance.
Yeah, pride.
Amen, amen.
Amen.
Bassiste.
The bassist.
Ni wa jeune? Eba ushaniona?
A young man. Have you ever seen me?
Haujaniona?
Yeah.
Mimi nakupenda sana.
But I like you so much.
Anaya kupiga, alichange ile guitare au moins deux fois.
And he switched the guitar almost 2 times.
Ana hii haipigi bien. Mais mimi nilikuwa sikia juu mimi sijui. Nilikuwa sikia inapiga bien.
And me, I don't know. I said, I thought everything was good, and he switched it.
Akachange. Huyu petit alikuwa akasema grand anakuya, acha nipatie tu place.
And the guy who was here jumped. And he said, the
Kapiga. Tiki ikakolea.
Amen.
Akaenda pale.
He was back there.
Sa grand alikuwa anapiga pale.
So, yeah, he's gone already.
Alishenda. Anatumika sasa hivi.
Yeah.
Okay. Niona petit naye aisha kwa mvietu naye dance.
Now I saw the guy was also dancing.
Hallelujah.
Amen.
Na wewe kwe fiere na Yesu.
And you should be proud of God.
Ingekuwa kule kwetu Bukavu bangi batenga ni wote.
If it was in Bukavu, everybody would have been left out.
Na mwe bangianzia yako ni huyu dada.
Your life started with this sister right there.
Lakini hakuna vya kutengana.
And yeah, there's no people are saying.
Sasa kaka, Mungu akubariki sana.
Now, our brother, God bless you.
Ushaniona?
Have you ever seen me?
Ndio ya kwanza.
This is my first time.
Ubarikiwe hapa sana.
You bless God.
Usiku mimi nakuya huko.
Oh, later I will look for you.
Naenda kutafuta. Juu.
The guy dances so well.
Haleluya.
You dance so good, brother.
Huyu papa hakwaka na bouger zamani.
Long time the pastor was not even moving.
Yeah, nani utaferi bouger huyu?
He wasn't moving before.
Amen, amen.
Amen.
Ndani ya Yesu muko bien.
In God there is goodness.
Muko bien.
There is goodness.
Muko bien.
There is goodness.
Ndani ya Yesu muko bien.
In God there is goodness.
Mtu asikutoshake mu ndani ya Yesu.
Let nobody move you from Christ.
Sasa vile walisema tulete wengine tujaze hapa.
Let us bring our people and grow.
Espace kwa mingi. Mungu atubariki.
May God bless you.
Amen. Amen.
Amen. Amen.